Naitwa Maria Amos Bijampola kutokea Shinyanga.
Ndio.
Mimi nimesumbuliwa na pepo na mizimu ya kiganga ndani ya mwaka mmoja na miezi miwili.
Mizimu ya kiganga.
Ndiyo.
Aha.
Hiyo mizimu ya kiganga imenitesa sana baada ya wazazi wangu wote wawili kufariki.
Ndio.
Nikaanza kunitesa. Sikujua nikimbilie wapi. Nikakimbilia kwa binamu zangu. Nikaambia binamu zangu ninasumbuliwa na mizimu ya kiganga.
Ilikuwa inataka uwe mganga.
Ndiyo.
Nani alikuwa mganga kwenu?
Walikuwa waganga yenyewe ilikuwa inasema kwamba sisi ni watu wa zamani.
Watu wa zamani, sio wa sasa hivi.
Ndiyo.
Wa zamani wa ukoo wako.
Ndiyo.
Na katika wewe kukua kwako kuona aliye mganga.
Binamu zangu ndio waganga.
Ndio, hao ndio watu wa zamani.
Nilipoenda kwa binamu zangu akaniambia itabidi tu ague dada yetu.
Ndio. Uwe mganga wague.
Ndiyo.
Aha.
Tulienda na mme wangu. Mme wangu akaambiwa aanze kununua vifaa vya uganga.
Aha.
Akaanza kununua, akanunulia nguo nyeusi na nyekundu na mabangili ya kuvaa mkononi.
Wakakununulia.
Ndiyo.
Aha.
Baadaye tuliporudi nyumbani nikamwambia mme wangu mimi hali naikataa. Siwezi nikawa mganga sababu nimekulia mazingira ya kumjua Yesu.
Aha.
Akaniuliza utayakataaje? Nikasema kwa sababu naijua madhabahu ya Arise and Shine, nitaendelea kujiungamanisha, nina imani nitafunguliwa.
Ndio.
Na mimi kweli nikaendelea kujiungamanisha makongamano mbalimbali na Operation Komboa Familia.
Ndio.
Ilikuwa mwezi wa 5 mwaka jana. Ilikuwa kongamano la kula keki.
Aha.
Ukasema ambao watu wako nyumbani wanyanyue kitu chochote. Mimi nikanyanyua andazi. Nilipoinua andazi, ulipoachilia kwamba kuleni hiyo keki, mimi nikakata kipande cha andazi nikala.
Aha.
Nilipokula hicho kipande cha andazi, hiyo mizimu ikanitupa chini.
Nini?
Mizimu.
Ulipokata tu kipande cha nazi ukaanguka chini.
Ndiyo.
Ulikuwa na nani?
Nilikuwa peke yangu sebuleni naangalia kwenye TV.
Ukaenda chini.
Nikaenda chini kaanza kupiga kelele, watoto wangu na mume wangu wakaja.
Ndio.
Wakanipa mafuta ya upako na maji ambayo nilikuwa nanyanyua nyumbani ya kununua dukani na maji ya kawaida.
Ndio.
Baadaye walipoachiliwa wakasema watu wote mliodondoka chini muinuke mmepona. Nami nikanyanyuka.
Aha.
Kuanzia hapo mizimu haijanisumbua tena.
Pigia Yesu makofi ya juu. Anaitwa wale watu wa zamani, na watangua watu wa nyumbani kwenu wa zamani, natangua mizimu yao na nafsi zao kwa jina
Souls in the name of Jesus.
watu wa zamani.
Ancient people.
Na kuna watu mnanisikiza kwenye TV, watu wa zamani kwenye familia yenu wanakutesa.
And there are people you're listening on TV. Your ancient people are making you suffer in your family.
Tunatangua ishara zao kwa jina la Yesu Kristo.
I said their sons in the name of Jesus Christ.
Aha.
Baada ya hapo niliendelea kujiungamanisha Operation Komboa Familia.
Ndio.
Siku moja nikaijiungamanisha Operation Komboa Familia saa 3, nikatoka nikamwaga maji ulipoachilia, nikaingia ndani.
Aha. Ndio.
Baadaye nilipotoka nje nikaona vitu vidogo vidogo vimeongozana vinasogea kwenye mlango wa kuingia ndani.
Vimeongozana.
Ndiyo. Nikawaambia watoto, hebu leteni simu nimulike nini hiki? Walipoleta simu ni konokono wengi kweli, wadogo wadogo.
Wengi
Nikawamwagia maji na mafuta.
wameongozana kuja nyumbani kwako.
Ndiyo.
Maandamano.
Ndiyo.
Unajua huko ulimwengu wa roho kuna maandamano mengi sana. Tutawasambaratisha na maandamano yao.
We'll scatter them with their protest.
Aha.
Nilipomwagia maji na mafuta wakafa.
Ndio.
Hapo walipo wengi ndio nimewakusanya walipokufa.
Ulikuwa umewakusanya
Ndiyo. Baada ya hapo tukafunguliwa na mume wangu tukanunua usafiri.
mkafunguliwa.
Ndiyo,
Kabla hapo ilikuwa hamwezekani kufanikiwa.
ilikuwa haiwezekani.
Ilikuwa inanisumbua hadi kula ilikuwa imenizuia, nilikuwa mama lishe ikanikataza kufanya kazi.
Umenunua mpaka gari.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Na sasa hivi tuko vizuri na mume wangu.
Kiuchumi.
Kiuchumi tumefunguliwa.
Amen. Mko Mwanza?
Tuko Shinyanga.
Shinyanga.
Ndio.
Umekuja na nani leo?
Nimekuja na wifi yangu.
Mume hajakuja?
Hajaja, yuko nyumbani ananiangalia.
Anakuona?
Ndio.
Mwambie baby wangu.
Baby wangu nakupenda sana mume wangu.
Mwambie wifi aje mbele yako.
Wifi yangu Abela njoo mbele.
Haleluya. Wifi yako ndio huyo.
Ndio.
Nani amewatendea?
Yesu.
Unayo furaha?
Nafurahi sana mtume.
Njoo na wifi yako hapa. Haleluya. Kitabu cha Wakorintho. Kazi zenu zilishakwisha, hamna nafasi tena. Mwanamke huyo amebarikiwa na nuru yake ng'ae na uzao wake na mume wake. Haleluya. Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Sasa kwa nini tunakula mwili wa Kristo?
Why?